One term, wewe ulikuwa senator three term, wewe utaulizwa sasa ulikuwa vipi? Sasa angalia wewe leo ukiulizwa na viumbe unaweza kuwatolea hizi na hizi na hizi, lakini waqifuhum innahum mas'uluna, wasimamisheni. Katika masala ya kuulizwa jamanini, kuna uzito. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani, ile aya yasema wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna mursalin, hata mitume wataulizwa. Yauma yusalu sadiqina an sidqihim, wale wa kweli wataulizwa ule ukweli wao. Wewe ni mkweli, lakini utakwenda kuulizwa ule ukweli, uliufanya ukweli kwa ajili ya nini? Lengo watu wakujua wewe ni mkweli. Angalia ni hatari. Mkweli ataulizwa kwa ukweli, hawe mimi mrongo itakuwa vipi? Sasa watu hufikiria mitihani ni uwe mgonjwa, figo kuuma, maini kuuma, huna senti, huna pakulala, maradhi tu, matatizo, huna familia, huna kazi. La, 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 wanablukum bilkhairi wa sharri fitna. Mungu anasema hii Qur'ani. Ubaya sisi Qur'ani umma wa sasa tumeitukua ya mashindano, si ya kuielewa, si ya kuifahamu, si ya kuifanyia kazi. Mwenyezi Mungu anasema tutawapa test bil khairi wa shari, kwa mazuri na mabaya. Angalia Nabii Allah Suleiman alipotuma wa kuwatuma aletewe ile arshi, akasema nani ataniletea arshi yake kabla an yatuni muslimin. Lakini falamma istaqarra indahu, alipoiona hii hapa tayari arshi, alisemaje? Qala hadha min fadli. Watu wengi hii aya huiandika hapa tu, utaona kuna magari mingi yameandikwa hadha min fadli rabbi, lakini Mungu amekupa kwa ajili wewe mtu wa peponi, kwa ajili wewe uswali sana, kwa ajili wewe ndio shekhe unahutubu shibu, kwa ajili ya wewe ndio mufti. Liyabluwani, huyu ni mtume jamanini. Tuisomeni Qur'ani biwa'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Qur'ani ni kitabu cha challenge ya akili. Afala yatadabbaruna alqur'ana, kwa nini uizingatie? Manake hebu izingatie. Kama wewe ni mtu apenda kutia makosa, zingatia, mimi nakwambia. Afala taqilun, afala tatafakkarun. Kwa nini? Angalia aya nyingi zinazungumzia namna gani tutembeze akili yetu kwenye Qur'ani. Huyu ni mtume alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam, asema haya yote nilopewa na Mungu hakunipa kwamba mimi ni mtume, liyabluwani, anifanyie mtihani. Hunu ni mtihani, na mtihani wenyewe majibu mmoja mmoja katika mawili, aashkura ama akfur. Je, nitafanya yatakiwao katika hii neema nilopewa au nitafanya nitakalo mimi? Wengi sisi tuna neema ya afya, twafanya itakiwalo au twafanya tutakalo sisi? Wengi sisi tuna neema ya kusikia, twasikiliza kitakiwacho au twasikiliza tutakacho sisi? Wengi tuna neema ya kuona. Leo kipofu atamani kuona Qur'ani imeandikwa vipi, mswahafu uko vipi. Mimi na wewe twauona, twautazama au twauangalia? Kuna kutazama na kuangalia. Udu huko twaitazama Qur'ani au twaiangalia Qur'ani? Leo kiziwi bubu atamani na yeye aseme Allahu Akbar, atamani aseme Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, atamani kusema astaghfirullah, atamani kusema Allah Allah Allah. Mimi na wewe nafasi hii Leo mwenye afia atamani kwenda msikitini, atamani kusikiliza khutba, atamani kusikiliza mawaidha. Mimi na wewe afya yetu tunaitumia kwa nini? Keti hapa, tutafuta hizi neema tuliopewa. Hadha min fadli rabbi, hii ni neema, lakini neema hii tuitumia vipi? Aashkura ama kufur? Sasa usifikirie katika akili yako, isikupitikie, mbona mimi mitihani tu, alhamdulillah naswali, alhamdulillah nawaangalia wazazi, alhamdulillah nasaidia maskini. Yaani wewe uliokuwa kwenye mstari uliolingana wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an, mbona mimi nimelingana, lakini mitihani hainiepuki, mitihani hainiati. Nabii Allah Yaqub alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam alilia hata biyallat ainahu min alhazn, mpaka macho yakawa meupe, ikawa hawezi kuona kwa ile huzni. Huzni humfanya mtu awe kipofu. Kama furaha, hakuna maradhi mabaya kama maradhi ya huzni. Kama hakuna tiba nzuri kama tiba ya waswa wa roho. Unaweza kutibiwa wewe na madaktari bora, lakini kumbe tatizo haliko kwenye mwili, tatizo liko kwenye kukosa raha. Ukiangalia mtoto wako hakusikilizi, ukiangalia mke wako umekukoma hapa au mumeo umekukoma hapa, ukiangalia majirani hawakupendi, ndugu wanakuchukia, yaani kila uangaliacho sicho. Wewe watibiwa mwili, kumbe maradhi yako pengine. Daktari unaenda, mbona huu presha za panda saa zote? Yana wewe watumia chumvi, si chumvi hii ya bahari wala ya mawe, kuna chumvi ya kero la watu. Ndio umefahamu? Kwa hiyo jamanini, mitihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alivyokuwa ni hodari, hakuiweka design moja. Mimi na wewe kufahamu mitihani, sisi waona mitihani, mtu atakwambia ustadh, mimi alhamdulillah nafunga Jumatatu na Alhamisi, alhamdulillah sikosi kuinuka usiku tahajudi, alhamdulillah siati kusoma Qur'ani, alhamdulillah siati kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah siati kutoa sadaka, lakini mitihani bwana hainiati. Mimi humwambia Mwenyezi Mungu akuzidishia hali hiyo. Ikiwa wewe humtaja Mungu, humdhulumu mtu, humnyanyasi mtu, humpokonyi mtu, humkosei mtu heshima, wazee wako wawatazama kisawasawa, dini yako iko sawasawa, huli mali ya haramu, wamtaja Mwenyezi Mungu, wasoma Qur'ani, hukosi swala, hiyo ni ono ni mtihani gani? Hiyo wewe uko kwenye neema. Kwa sababu je, hii mitihani Mungu ameiweka ni adhabu? La, kuna hikma, kuna hikma. Mimi huwa napenda sana mifano. Gari limetengezwa lifanya nini? Lende, si ndio? Le gari, faida ya kutengezwa gari liwefanya nini? Lakini le gari la uka matairi yamekwama haendi, ni gari tena hilo? Na gari lakini halitembei, halina faida. Lakini lile gari ndani yake kuna kitu kimewekwa chaitwa breki. Ile breki ni kinyume na mfumo wa gari. Mfumo wa gari wa kutembea, breki wa kufanya nini? Simamisha. Sasa mtu anasema mimi bwana, mimi nataka gari la kutembea, sitaki gari la kusimama simama, haikokoi ile breki. Sema itatolea mbali breki. Mitihani tu, mimi nataka kitu kwenda tu, mambo kwenda mara kwa umesema mimi nataka kitu chende. Kwambia wewe hujaelewa, hii breki hukuwekewa ni tatizo kwa gari, bali umewekewa ni suluhisho la gari. Sasa na ndiani utaona Zile ndia ambazo kwamba ni ndia, manake hizi nyingine barabara tu, wala ni Kiswahili kuna kitu barabara na barabara. Hizi barabara zetu si barabara, sijui kama wewe wafahamu na barabara. Kuna kitu Kiswahili ukasikia mashallah barabara. Sasa hizi barabara zetu si barabara. Kama waelewa Kiswahili utaelewa, kama huelewi ndio tukufundisha Kiswahili. Wewe umesoma Kiswahili cha skuli, soma Kiswahili kwa Waswahili. Sasa zile barabara ambazo ni barabara ziko sawa sawa, zina ishara. Zile ishara hazikuwekwa ikusumbue wewe, zile ishara zimekuweka kukufahamisha wewe, hapa kuna kipofu. Kuna barabara mahala utaona mtu amefunikwa mato, ujue hapa kuna zipofu, huruka taratibu. Kuna barabara utaona mtu hapa kwenye akili kumepigwa X, maana hapa kuna nani? Kama ukufahamu hapa kuna wandazimu, wewe ndiye nani? Mwandazimu, si mimi. Sikia swala. Kuna barabara zimewekwa mashikio yamepigwa X, maana hapa kuna watu hata ukapiga honi hawasikii. Ona zile barabara zote zile ambazo kwamba ni barabara zina ishara. Sasa wewe useme mimi sitaki kuangalia ishara, utakwenda kugonga mtu baadaye, mkosa ni itakuwa ni la nani? Usiniambie mimi, si langu. Kosa ni lako. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutupa haya mitihani, ni sign. Mwenye akili, kukiwa kuna watu wawili hapa, mmoja amekaa mara kasikia pap, amepindwa upande wa kulia, yatakiwa kiakili angalie kwa nini ikaja hii sign kama hii, ni kuna nini? Sasa, ni kawaida tu binadamu nawe sasa ingine si kawaida, something happened, kuna kitu lazima atata muuliza mwenzake, bwana, leo nasikia upande wa kulia wanifinya sana, nenda kaangalia sio kwa ni appendix hiyo. Lakini ule mjinga kwambia ni kuketi msikitini, we itakuja pasuka hiyo appendix. Alafu sasa umeona, na mu'min akiona kitu tu, wallahi kuna watu gari ameizoea siku zote, akiingia upiga start, bismillah bismillah, siku hiyo mwanzo hasemi betri iko low, mimi nimemkosea nini Mola wangu? Kwanza nataka kujua yeye ana makosa gani. Mwingine atakwambia sikupiga bismillah leo. Leo mmetoka nyumbani sikusoma dua ya kutoka. Kabla kutia makosa kwenye gari anajitia makosa yeye. Akenda akiteguka aseme ni ndio barabara ya Mombasa. Wewe Mombasa ukitembea yuwa utembea kwenye bao la Komwe. Kwa hiyo bao la Komwe kuna lile bao la Komwe uteza ni mashimo mashimo tu. Sasa ndio hizi barabara za kwetu. Hizi barabara za kutembea watu, yani tembea kwa makini, angalia tini zaidi kuliko kuangalia juu, au shauri yako. Ukishtuka uko tia tuseme kunshimo, kwani wewe uliona hapa uko Dubai? Umenifahamu? Sasa ni lazima uelewe katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameweka hii mitihani ili anitanabahishe mimi na wewe. Kwa nini mtoto wangu mimi siku zote nikimwambia kitu marhaba baba, leo naambie baba mimi sitowahi. Kabla wewe afani, kuna what happened? Kumetokea nini? Kipi cha zaidi? Lazima mimi leo alfajiri sikupata raka ya kwanza. Haya ndio matatizo, hili ndio limenikost. Lakini mwingine jenzia, yani yeye uko sawa, kosa liko kwa mke wako. Siku zote ukija kuita bebi, bebi unrudi, siku hiyo ukirudi swala usharudi. Ikuwaje leo, mbona kavu kavu namna hii? Kuna kitu sasa, mke wangu ameanza kunibadilikia. Mwanzo wajua, angalia Mwenyezi Mungu ametupa yaani sisi mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje? Wa fil ardi ayatun lilmuqinin, kwenye ardhi nimeweka alama nyingi za kukupa wewe utanabahi, lakini wa fi anfusikum, na nyinyi wenyewe hebu jisomeni. Angalia, mtu hawezi kunyosha kidole hii akaonyesha akamnyoshea namna hii mpaka hichi afanye nini? Umeona, mimi nimekunyoshea hichi, lakini hichi kimerudi kwa nani? Lakini mimi sikiangalii kwangu, hichi sikiangalii kimerudi kwangu. Si hichi tu, ukinyosha hichi mmekunyoshea kingapi? Zingapi? Kimoja. Hizi vitatu vimerudi kwa nani? Manake wewe iangalie mara tatu.
Wewe umwambia mwenzako wewe wewe, na wewe jiambia wewe mwenyewe wewe wewe mara ngapi? Hivi msiona hizi tatu tazikunda. Wewe mwambia mwenzako wewe wewe wewe, lakini hizi kwambia na wewe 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 wewe, lakini asitoke.